Tulicheza mpaka tunaingia mwaka mpya. Lakini nihimize sana mpango, uwe na mpango, ng'ang'ana na mpango. 21 imeisha, ambayo kutekeleza, endelea kutekeleza. Hujapanga, panga, panga. Nilisema tuondoe zana pona mali kufa kwaja, achana na hiyo zana, sio kupata na kula tu. Panga, fungua akaunti, kula mbili, weka tatu, zitakusaidia kesho. Sema amen. Sisikii. Utasema mchungaji amekuwa mwanauchumi. Sawa kabisa, sio kuponda tu. Panga mipango, kwa sababu dunia inakwenda, ina mambo mengi na hatujui tunaondoka lini. Kama miaka 20 sasa na mbili tangu tuliposema tutakuwa tumeenda, hatujaenda, hatujui tunaondoka lini. Panga, weka mpango, weka, hakikisha usiishi bila mpango. Jambo la nne tukasema kujijenga katika kuomba katika Roho. Tuishi katika Roho, tutembee katika Roho, tukiwa wa kiroho. Yesu anakuja, tunakwenda. Amen. Twende leo na leo. Andika jambo la pili la leo sasa, kujilinda katika Mungu. Katika maisha tunapaswa kufahamu yafuatayo. Jambo la pili ni kujilinda katika Mungu. Yuda 1:21. Yuda sura ya kwanza na mstari wa 21. Kujilinda katika Mungu. Soma.
Biblia inasema jilindeni katika upendo wa Mungu,
Jilindeni katika upendo wa Mungu
huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo
na huku mkiendelea kungojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo
hata mpate uzima wa milele.
hata mpate uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Kujilinda katika Mungu. Mara nyingi tunapoishi katika ulimwengu tunaoendelea nao, kadiri siku zinavyoongezeka, kadiri maisha yanavyoongezeka, wengine hupoteza kusudio lao. Mwingine anaanza kupunguza maombi, mwingine anaanza kupunguza ibada, mwingine anaanza kupunguza wahubiri. Angelihubiri fulani, angelihubiri fulani, angelihubiri fulani. Tukifika huko, siku zetu tunazoendelea nazo hazina faida. Ujue tumeanza kujisahau, ujue tumeanza kupoteza mwelekeo. Kwa bahati mbaya, hakuna anayejua siku wala saa ya kuondoka kwake. Hiyo ndiyo bahati mbaya. Hamna anayejua lini ataondoka, kwa namna gani, kwa jinsi gani. Kwa hiyo maisha yanavyoendelea, lazima uwe umejijenga. Usipojijenga, Kinachozaliwa badala ya kusogea mbele kwa kadri miaka inavyokwenda, unaanza kurudi nyuma. Ulikuwa unalala unaomba, unaanza kuacha kuomba. Ulikuwa unafunga na kuomba, unaanza kulegeza kufunga na kuomba. Ulikuwa unaomba wakati unaposikia shauku, hamu, unaanza kungoja kuomba siku ya ibada tu. Pole pole, hata mambo ya ibada nayo yanaanza kuisha. Nataka niseme na kanisa, lazima tujilinde katika Mungu. Yuda anasema huku tukijijenga katika Mungu na kungoja rehema zake. Sasa tunawezaje kujijenga katika Mungu? Andika moja, kujilinda dhidi ya dhambi. Ili tujilinde katika Mungu, jambo la kwanza ni lazima kujilinda dhidi ya dhambi. Dhambi inayotesa ulimwengu, dhambi inayoendelea, lazima tujilinde. Soma Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:18. Kujilinda ni lazima. Soma.
Biblia inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi.
Twajua kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kamwe. Dhambi sio rafiki. Dhambi ni adui mkubwa katika maisha ya kiroho. Dhambi. Ndio maana Biblia inasema twajua kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda na yule muovu hawezi kumgusa. Kujilinda na dhambi ni jambo ambalo tunatakiwa kuwa nalo katika maisha tunayoendelea nayo, katika miaka tunayoendelea nayo. Tufahamu tu kwamba kuwepo kwako ni ruzuku ya Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana wapendwa? Ni ruzuku tu Mungu ametupa. Tuishi, tutembee, tuvae, tule, ni ruzuku ambayo Mungu anatupa. Lakini analo jambo kubwa ambalo analitaka katika maisha yetu, tujilinde. Jilinde, jitunze. Hili ni jambo muhimu sana katika maisha ya Mkristo, katika maisha ya mtu wa Mwanza Road. Jilinde na dhambi iwayo yoyote. Tunaelewana wapendwa? Usiruhusu katika maisha yako mlango wa dhambi Na maisha ya mtu kwisha. Ameshuhudia Babarua, miongoni mwa watu ambao mimi nilisumbuka ni Babarua. Babarua ameondoka peke yake, hana mtu kwenye gari, yuko peke yake, nchi ya ugeni, hakuna aliyemfahamu, peke yake. Bahati mbaya gari kapata shida, yuko peke yake, hakuna anayeweza kusema huyo ni nani, hiyo gari ya nani? Hamna, si Mungu tu. Mungu tu ndio wa kushukuru kwamba bado aliona aendelee kutufariji na kututia moyo peke yake. Bahati mbaya gari laangukia sio kijijini, porini. Mwalimu ananipigia simu, baba, mama yangu alikuwa anatafuta namba yako, baba amepata ajali. Nikakamata simu, nikapiga simu, nikapokelewa na mtu mwingine, tena mwanamke. Anasema, namuuliza mwenye simu yuko wapi? Anasema yuko hospitali, hawezi kuongea, hawezi. Nikasema hapana, siriziki. Nikapiga saa 10, kapokea tena, we natafuta mwenye simu hii. Nikapiga saa 1 kama kasorobo au saa 1 na robo, saa 1 kama kasorobo, kapokea mwanaume. Nikamwambia, niambie, mimi ninayeongea na wewe ni mchungaji wake, nipe habari zake kamili, kwa sababu tangu mchana nimetafuta sijapata majibu. Ananiambia kumbe ni mchungaji wake? Ndio. Anasema una mshirika ulifundisha, tunaelewana? Anasema yeye anasema maneno mawili tu, Yesu wangu, yaani hana jingine. Akiibua kichwa anatamka Yesu wangu, akiibua kichwa anatamka Yesu wangu. Anakumbuka familia yake, ni mawili tu. Nikamwambia sawa, lakini anaendeleaje? Akasema anaendelea vizuri. Zingepita dakika 10 alikuwa anapoteza maisha. Nikamwambia nitakutafuta kesho asubuhi unipe kinachoendelea. Sema mchungaji, usio na wasiwasi, ninachokueleza ni kweli, anaendelea vizuri na ni mshirika ulifundisha. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Na analiwaza na analiota ndoto. Sisi tulichojua ni kimoja tu, tumuombee mtumishi wa Mungu aende karipoti, Mungu amrudishe kwetu. Hayo ndiyo maisha tunayoishi nayo. Hatujui ni lini, hatujui ni wakati gani tunaondokaje, hatujui. Niliwashuhudia mtu mmoja pale Kazaroho Kaliwa, mama mmoja aliyefanya uzembe wa hali ya juu, kumbe maisha yameisha. Kasimama katikati ya kanisa, ibada ya jioni, Bwana sifiwe, amen. Mniombee, namfuata mume wangu kwenye biashara Usinge, naendea mzigo wa samaki. Kama waliomba mimi sijui, maana watu wanaitikaga tu amen. Yule mama akaondoka akaenda nyumbani kwao Kaliwa mjini. Anafika Kaliwa mjini, anawaambia naenda kukata tiketi, naenda Usinge. Familia ikajua naenda Usinge.
Walipodanganyana na mwanaume mimi sijui, kaenda kuoga bafuni, anarudi bafuni, kilichompiga ngwala mimi sijui, ni Mungu, maisha yamekatikia hapo sijui. Kapigwa ngwala, taulo kule, kanga kule, watu wakaanza kutangaza, mtu amefia gesti, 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 mtu amefia gesti. Mwisho yakafika mpaka nyumbani kwao, na wakatimka kwenda kuona mtu amefia gesti, wanakuta mtoto wao. Hayo ni maisha ambayo tunaishi nayo. Nimesema tunajifunza kujilinda katika Mungu. Tunajilinda namna gani? Jambo la kwanza tumesema kujilinda dhidi ya dhambi. Usiruhusu maisha yako kutenda dhambi. Usiruhusu, kwa sababu hatujui hatima ya maisha yetu yakoje, ni lini. Tunaelewana? Naeleweka wapendwa? Tunapoadhimisha mwaka 2022, weka kwenye mawazo, weka kwenye kichwa kwamba ninao wajibu wa kujilinda. Ndiyo tumeianza moja tu, hatujui tunaumalizaje mwaka, tunaumaliza kwa namna gani, tukiwa katika hali gani, hatujui. Maisha yanapita. Nimesema ni ruzuku. Mimi Mwanisongole nilikuwa namfahamu askofu wa pili wa Tanzania Assemblies of God, nilikuwa namfahamu. Wanasema kwenye kuelekea maadhimisho ya Christmas na mwaka mpya, akasimama kuhubiri. Alikuwa na kanisa lake pale Upanga. Kahubiri, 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 anamaliza kuhubiri, nguvu zimeisha. Na hilo kwa mchungaji ni jambo la kawaida tu. Narudi nyumbani kupumzika, hayupo, amemaliza safari. Kazi kwa jana. Tunaelewana? Wakatangaza mama mchungaji wa kanisa la KLPT alikuwa anaitwa Juliana Tibanena sorry. Yule mama wanasema alikuwa mwenye bidii, alikuwa na juhudi kubwa, kaugua utumbo, wanapima wanasema na kansa ya utumbo, hayupo. Sisi tumeingia 2022, lazima tujijenge, tujijenge kwenye imani. Jilinde dhidi ya dhambi. Dhambi, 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 dhambi ni kama mchwa au ni kama siafu. Siafu unaweza kutembea nayo kutoka Mwinyi mpaka kanisani haijakuma. Inaweza katoka kwenye miguu mpaka mgongoni haijauma. Inapopita huwezi kujua. Ikifika mahala sasa kabanwa inang'ata. Imeng'ata. Kifanya hivi siafu. Niliamua wapi? Ndivyo na dhambi ilivyo. Dhambi inamfuatilia mtu. Dhambi haiogopi mahubiri. Dhambi haiogopi umri, kwamba nimefikisha miaka 20 nikiwa kanisani. Dhambi haiogopi. Dhambi haiogopi mahubiri ya Mahuna miaka 40 aliyohubiri, haiogopi, inafuata tu. Sasa lazima ujilinde. Ndio maana Biblia inatuambia twajua ya kwamba kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali hujilinda. Kazi ya kushinda dhambi Jisimamie. Waendao shule muende kusoma kwa shughuli ya kusoma, kasome, hapana kucheka na dhambi. Nilikuwa tunaongea na Yohana jana juzi jana, ananiambia kasisi mmoja amekimbia kabebesha mimba mtoto wa shule, tena mtoto wa askari. Kasisi mchungaji, hadi si dhambi ya ovyo kabisa hii. Kama kuna dhambi ya ovyo ni hiyo. Mahubiri yote haya, jasho yote hii, kelele zote hizi, alafu nakuja kuangukia kwenye kashfa kwamba mchungaji Mahuna ameanguka na dhambi ya uzinzi. Ni aibu. Tunaelewana? Tunaelewana? Ni vitu ambavyo nimepiga kelele sana jimboni, nimepiga kelele sana chuoni, nawaambia kama kuna aibu ni mchungaji kuanguka. Unaanguka wewe ndio mhubiri, unaanguka wewe ndio unakula humo humo, alafu unapiga teke sahani unalokula. Sasa nakimbia ukasisi atakuwa mgeni wa nani? Masome, hapana kucheka na dhambi. Tusicheke na dhambi. Nenda kasome. Ukiguswa na mtu mwambie, ndugu, nina mipango, naenda mbinguni, nimeokoka. Sema amen kubwa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Hapana kufa kinyamafu, hapana kuingia kwenye aibu. Tunza utakatifu. Jambo la pili, kujilinda na tamaa za dunia. Ili tumpendeze Mungu, lazima tujilinde na tamaa, tamaa, tamaa za dunia. Yohana wa kwanza 2:15-17. Tamaa za dunia. 2022, kila mmoja lazima ajue kujilinda na tamaa za dunia. Soma Yohana. Yohana wa kwanza sura ya pili 15 mpaka 17.
Biblia inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia hii. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Dunia ina mambo mengi, dunia ina vitu vingi, dunia haitabadilika, haitabadilika, inaendelea, inaendelea, inaendelea. Nilisema jana kwamba dunia hii dunia kila siku hairudi nyuma, ila sisi wa zamani ndio tunaburutwa sasa, tunaburutwa, tutake tusitake, ilikofika inatuburuta, uelewe usielewe, inakuburuta tu. Ya kwetu ya nyuma yanaisha, sisi tunaburuzwa na dunia. Sasa pamoja na dunia Macho, masikio haviridhikaki. Kula ugali wa samaki sana leo mchana, kesho asubuhi utasikia hamu ya kula samaki tena. Si sawa sawa? Wala haiwezi kusema tumbo, jana nilikula samaki na sasa nilishatosha. Tumbo halipo. Na tumbo linapokea chochote kinachokuja. Ndio maana walioshinda ni wale ambao anaridhika akiwekewa mlenda, anajua ni kila ugali wa mlenda na shiba. Akiwekewa matembele anajua ni kila matembele na shiba, na kesho kazaliwa mpya, hawezi kulalamika. Asiyejua hayo sasa atataka ingalau aliridhishe tumbo. Tumbo haliridhiki, tumbo linashiba, lakini halitaridhika hata siku moja kamwe. Tunaelewana? Tunaelewana? Mwili hautaridhika kamwe. Nilishasema mwili hauridhiki, tamaa zake hazitoshelezeki. Kinachopasa lazima tunaishi katika mwili, lakini tunaushurutisha mwili kuishi kiroho. Sema amen. Sema amen kubwa. Tunaushurutisha, utake usitake, tunaushurutisha. Na mwili si kitu, ndugu zangu, mwili sio kitu, sio kitu kabisa. Ukitaka kujua sio kitu mwili, wewe ugua tu. Huwezi kusikia wazo la kusema umeugua, alafu mwili unasema niletee ile nguo mpya. Ulishawahi kusikia hiyo? Kwamba sasa nimeugua, hata kama nakufa niwe nimevaa nguo zangu zote mpya. Ulishawahi kusikia wapi? Mwili ukiugua, rafiki yake ni udongo. Haukai kwenye kochi, hautaki wali. Rafiki yake mkubwa kwenye ardhi. Unashangaa tu mtu amelala. Hii hapana, hapana, hapana. Yaani mwili wote unatonesha kama kidonda. Ukianza kutonesha kama kidonda na wali, haupo tena. Huwezi kusema sasa naumwa mkaniletee yule jogoo mkubwa. Utasikia tu mwili unasema hata kula sisikii hamu ya kula, sina hamu ya kula. Mwili unatonesha. Wakikaa kwenye kiti basi, hapana, afadhali nitandike kamlago chini. Unataka chini mahala pake, maana ni wa chini. Kwa hiyo lazima katika maisha, angalia, angalia, usipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia hii, maana dunia hii inapita pamoja na tamaa zake. Anasema tamaa ya macho, macho hayatatosheka. Kila ukiingia dukani utakutana na vitu vipya, utakutana na design mpya. Macho yatataka, yatatamani, lakini sio kila kitu kinachoonekana kwenye macho lazima tukitekeleze. Hapana. Masikio yatasikia kila kitu. Anasema na kiburi, mazoea.
Maisha yetu ya kiroho yatakuwa dhohari. Vitu ambavyo nilisema jana kwamba miaka kadri ninavyokwenda ndivyo ambavyo zinamkaribisha Yesu kurudi. Siku tusiyodhani, saa tusiyodhani, Yesu atakuja. Anapokuja, je, tunakwenda? Waimbaji waliimba, wenye dini bila Yesu hawawezi kwenda. Tusimkose Mungu, tukae katika Mungu. Jambo la tatu, kujilinda katika kumngojea Bwana wetu Yesu Kristo. Tuwe na tahadhari ya kumngoja Yesu. Tuwe na tahadhari wapendwa. Ishi kwa tahadhari, tembea kwa tahadhari. Mambo yako yote fanya upendavyo, lakini tahadhari iwe kubwa maishani. Tumngoje Yesu. Jenga, tunamngoja Yesu. Soma, unamngoja Yesu. Fanya kazi, unamngoja Yesu. Chochote ufanyacho uwe unamngoja Yesu. Rudia kusoma kipengele kile cha pili, Yuda 1:22, 21b. Inatueleza kumngoja Bwana. Hakikisha tunamngoja Bwana. Soma.
Yuda 1:21b.
Ndiyo.
Huku mkingojea rehema za Bwana wetu
Huku mkingojea rehema za Bwana wetu Yesu Kristo
hata mpate uzima wa milele.
hata mpate uzima wa milele. Sema amen.
Amen.
Sema amen kubwa. Yaani katika maisha yote, piga geuza, tumungoje Bwana. Tuwe na tumaini la kumngoja Bwana. Sawa kabisa. Miaka tuliyoishi tukijua Yesu anakuja, hajaja, isitukatishe tamaa. Mungoje Bwana usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. 2022 iishe, tuingie 2023, sawa, tuendelee kumngoja Bwana, tusipoteze tuliyoyapanga. Najua mimi nafahamu kwamba kadri ambavyo mtu anaongezeka umri wa kiroho ndivyo ambavyo kuna hatari ya maisha yake kupotea. Ndivyo. Namkumbuka ndugu mmoja tulikuwa naye kanisani kule kijijini. Yule ndugu alikuwa mtu wa ajabu sana. Alikuwa anaomba yule Bwana, na Mungu akawa anasema naye. Miaka hiyo tunatumika sisi, hakuna simu. Lakini alipokea wageni wawili, hakuna simu, hapakuwaga na simu. Simu ilikuwaga tu posta na lewe. Ukitaka mawasiliano pakwende posta, anayekupigia simu naye aende posta au lewe. Lakini yule ndugu alipokea wageni wawili, Naambiwa niende stendi nikapokea mgeni, kwa sababu nilikuwa namfahamu. Naambia nenda. Akafika stendi, anampokea. Mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Mwanapunda, alikuwa Ndala. Mwanapunda amekuja Ulamba, anafika Ulamba, anashuka, hana mwenyeji wake. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, akaenda kumuuliza huyo huyo anayekwenda kumungoja. Samahani bwana, ndio mimi ni mgeni wa mchungaji Mahuna, sijui kama naweza kuwa namfahamu. Anasema leta mizigo yako, nilikuijia mimi. Akamleta. Anafika mchungaji, mgeni wako Mwanapunda. Sasa ni mimi nimekuja, Bwana amesema na mimi nije kuhubiri. Akatumika, akamaliza, kaenda. Tunaelewana? Lakini miaka kadiri inavyokwenda, ukiangalia kile alichokuwa nacho sicho nacho sasa. Amebaki na challenge, mahubiri, somo ambayo ni hatari. Mara ametumbukia Pentecost, mara ametumbukia TAG, mara amerudi. Sasa hayo maisha unaweza ukatumikia bure, ukahangaikia bure, na Mungu naye hajali una miaka mingi kwenye imani. Huyo hapo Mungu hajali, anachokijali unaendeleaje na wokovu, unamtumikiaje Mungu, unamtumikiaje Mungu, unaishije na Mungu, una hofu gani na Mungu? Kwa hiyo kadiri miaka inavyokwenda, nataka kutoa salamu zangu za mwaka huu mpya kwamba tuangalie, tujijenge kwenye imani, tutembee kwenye imani ya kweli, sio tufike 2022 tuanze kugeuza mioyo, ianze kugeuka, isigeuke. Tuongeze bidii ya kumtumikia Mungu. Sema amen. Sema amen kubwa. Tuongeze bidii, tuongeze bidii ya kujilinda. Uelewe tumefika 2022, sio kwa bahati mbaya, wala sio kwa sababu sisi ni wazuri. Hapana. Lipo jambo ambalo Mungu anataka kwetu. Nilisema jana, ndugu zangu, kuomba sasa ni lazima, ni lazima, lazima tujikite kuomba. Hewa tuliyo nayo ni mbaya mbaya, tumeingia nayo. Omba kama hautaomba, jijenge katika hayo. Wakati tunamngoja Bwana, tunakutana na mambo kadhaa wa kadhaa, tunakutana na mambo magumu, tunakutana na mashindano, tunakutana na vita, tunakutana na majaribu, lakini lazima tujilinde katika kumngoja Bwana, tusipeperushwe, tusiondolewe na kitu kiwacho chochote. Kila mmoja ajisimamie. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Nasema Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Simama kwa miguu yako kwenye kiti cha enzi mbinguni. Bwana uliyeturuhusu kuanza siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2022, Baba, asante kwa sababu Bwana umeturuhusu kuungana na ulimwengu mzima ambao watu wako kwenye maadhimisho na wengine wakiwa na tahadhari kubwa, wengine wamekataliwa kufanya maabudu kwa sababu ya hali ya hewa mbaya, lakini Tanzania Maangamizo makubwa. Bwana, nataka utusaidie, lisaidie kanisa lako Bwana, wakati tunakungoja wewe Bwana ambaye unakuja. Bwana, tusaidie, tusaidie, tuponye afya zetu, ponya miili yetu Bwana. Tunajua dunia ina mtetemo mbaya wa magonjwa mabaya ya maambukizi ya korona inayoendelea duniani, tunaikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa uharibifu ambao unaweza ukaendelea 2022, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakataa hewa mbaya, tunakataa hewa ya magonjwa, magonjwa mabaya, mlipuko wa magonjwa tunaendelea kuuseta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba Mungu, naomba utulinde, naomba ututunze, naomba utuhifadhi, naomba utukirimie neema ya ajabu. Simama pamoja nasi, mkono wako ulio hodari uwe juu yetu Mwokozi. Tunajiweka mikononi mwako katika maadhimisho haya ambayo Bwana tulianza nayo maadhimisho ya Christmas na sasa tumeingia mwaka mpya. Naomba Yesu utusaidie, tulinde na kututunza, tuhifadhi Bwana, tupe chakula kinachofaa ambacho kitasaidia miili yetu kwa jina la Yesu. Kila mmoja jalie amani, kila mmoja mjalie furaha, kila mmoja mjalie kukujua wewe na kukupenda wewe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu,